Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mimi naitwa Mwalimu Patrick Faustini, makamu mwenyekiti chama cha riadha wilaya ya Arusha mjini.
Endelea.
Okay, haya mashindano tulianza toka jana kwa ajili ya kuwachagua wanafunzi kwa ajili ya mashindano ya UMISETA. Jana tulikuwa na mashindano ya track, leo tulikuwa na mashindano ya team. Kwa hiyo tumeanza vizuri, tumemaliza vizuri, tumeshachagua watoto wetu, wataendelea na kambi ya mazoezi mpaka mashindano ya mkoa yatakapofanyika.
Ambapo mashindano yamekuwa yatafanyika tarehe ngapi labda?
Bado hatujapewa taarifa rasmi, lakini tunajua ni hivi karibuni.
Okay. Na labda kiujumla mwamko mzima wa wanafunzi ulikuwaje kwenye kujiandaa?
Kwenye ushiriki.
Yeah.
Ushiriki watoto wamejitokeza sana, isipokuwa kulikuwa na changamoto ndogo ndogo kwamba watoto wengine vifaa, upande wa vifaa imesumbua sana. Watoto wengine wanakimbia wakiwa wamevaa sketi, wengine suruali. Nafikiri hapo ndio ilikuwa changamoto, lakini vinginevyo kuna talent, kuna watoto wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo wakipatiwa vifaa tunategemea wataperform vizuri mbele ya safari.
Leo ni siku ya mwisho katika kusaka vipaji vyetu vya riadha. Leo tulikuwa kwenye the track event, miruko, mitupo pamoja na tumejaribu leo tupate na hizi mbio za kuruka kwa viunzi. Sasa tumemaliza. Kwa bado tunaelekea sasa kwenda tena kwenye ball game kwenda kumalizia kuhakikisha tunapata timu madhubuti ya UMISETA halmashauri ya Arusha. Kwa hiyo tunapenda kutangazia umma wa Arusha kwamba tunayo furaha kubwa kwamba tunakwenda kuwakilisha mkoa wa Arusha kwenye mashindano ya UMISETA tukiwa na timu bora riadha na mipira.
Moto hizi umehakikisha zitaisha kwa asilimia ngapi ili michezo iende sawa bin sawia na kumalizika katika hali ya usalama?
Mwaka huu hatuna changamoto hata moja. Vifaa vipo na tumeshirikiana na chama cha riadha mkoa, wametusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Haya ndio yanaitwa mahusiano kati ya vyama na serikali. Kwa hiyo napenda sana kuwapongeza chama cha riadha mkoa wa Arusha.
Kwa majina naitwa Juliana Samo, natokea shule ya Njiro Sekondari Njiro. Katika mashindano haya jana nilishiriki katika kukimbia riadha, lakini sikufanikiwa, ila sijakata tamaa. Siku ya leo tumekuja mahali hapa, lakini tulikuja kwa kuchelewa, ndio maana hatujashiriki kwenye michezo mingine. Tumekuta wameshamaliza yale michezo ambayo tulikuwa tunataka tushiriki, lakini siku zinavyozidi kwenda tutajaribu kuwahi ili kuweza kushiriki katika mashindano mengine. Kweli michezo ni kitu kizuri sana, maana hutukutanisha wote na pia inaleta burudani.
Kwa majina naitwa John Emmanuel, natoka shule ya sekondari Njiro. Kuhusu michezo, kwa tokea tulipoanza jana, michezo kweli ilikuwa ni mizuri, ila kulikuwa kuna kama changamoto mbalimbali, yani inakuwa kama kuna ubaguzi, yani wanafunzi yani wanaweza yani tuseme labda riadha, yani labda wanafunzi wanaweza wakakimbia labda mita 100 then wakarudia kwenye mita zingine. Kwa hiyo kuna wanafunzi wengine wanahitaji kuonyesha vipaji vyao, lakini wanakosa hizo nafasi kwa ajili hiyo. Na leo na mimi jana nilikimbia mita 200 sikufanikiwa, nilishika nafasi ya 4 kwa siku ya jana, kwa hiyo sikufanikiwa kushinda. Na leo nimeshiriki kwenye michezo ya mchezo wa kurusha tufe, na kwenye mchezo wa kurusha tufe sijajua kama nimefanikiwa au maana sijaona matokeo.
Okay. Sawa, sasa una wito gani kwa serikali kuhusiana na kuzidi kuboresha swala hili ili tuweze kupata watu walioko bora zaidi watakaoweza kuwakilisha jiji la Arusha vyema?
Mimi nilikuwa naomba serikali izidi kuendeleza hii michezo kwa wanafunzi wote na Vifaa vya michezo viwepo, viwanja vya michezo vizidi kuboreshwa.
Kwa majina naitwa James William.
Tuelezee.
Kwa majina naitwa James William.
Sasa tuelezee mashindano haya jana na leo umeyaonaje kwa maoni yako?
Kwa mashindano ya jana, ni kweli nilibahatika kushiriki, ila ile ilikuwa kuna changamoto kidogo. Nilikimbia nikakaribia na kufika hapo hivi kumaliza, nikadondoka, nikaumia. Kwa hiyo ninavyoshauri katika mashindano haya, kidogo pawe na vifaa vya mazoezi na viwanja pengine viboreshwe. Yes, maoni yangu ni hayo.
Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.